Na nilikuwa nimekagua kweli bahasha za Christmas na New Year, matoleo wa Kristo walitoa na sikuwa nimeangalia. Unajua inafaa. We, Mama Boy,
Hey,
kiasi kuja kwanza.
nikuje.
Akujako na zile bahasha za matoleo za Christmas na New Year.
Nilikuwa nataka kuhesabia huku kwa nyumba ama ni
Ah, acha hiyo mchezo. Mimi ndo nasema kwa kanisa na ubiri kuja nazo tu huku hivi.
sawa? Nakuja mimi ndio huyu hata nimefika. Yesu mulai.
Na tafadhali usikuwa umefungua hata moja.
Yesu mulai.
Saki disappointments. Unajua records lazima niweke.
Wewe ni mimi. Wewe ni mimi, mimi ni wewe. Si unajua unakuanga mzee umechoka.
Basi. Mwaga tu hapa hivi hivi tuone.
Ni mwage.
Mwaga tu. Tuhesabu tuone. Na makoini zinamwagika.
Sijui hao watu wako wameamuaje. Hata bahasha zimebaki zote, unaona? Zimebaki zote.
Hawakuchukua zote?
Bahasha hazifiki 10.
Ah.
Hazifiki 10.
Na shida ni nini kwani?
Mimi sijui, si wewe waulize.
Aiya.
Yesu mulai.
Sasa surely macoins.
Wacha mimi nihesabu bahasha. Nipe bahasha.
Ha?
Nipe bahasha mimi nihesabu.
No, si hatuende mbali. Unajua wewe sometimes kuamini.
Sawa, nimeacha.
Shika tu lakini ukuwa tu hapa hivi.
Sawa, niko hapa.
Angalia ndani kwanza. Angalia hapo, isikuwe tu macoin peke yake. Angalia hapo kama kuna mwenye ameweka noti pia. Angalia hapo tuone.
Sasa Deacon ametoa shilingi 2 ndio hii.
Tena pia ni coin. Ai. Deacon, Deacon.
Imagine.
Na Deacon vile nilikuwa nimeomba bishop amlete kwa hii kituo. Sasa tena pia ananimaliza.
Imagine.
Wa. Angalia tuone mwingine naye ametoa ngapi.
Ule baba mwenye ulimwombea amefura mguu huyo. Yeye ametoa shilingi 3.
Tena pia ni coin.
Watu wana pesa.
Ni macoin tu. Sasa hii mwaka inaenda kukuaje bana? Kama Christmas na nini imekaa hivi.
Hesabu hizo baba juu, baba boy.
Lakini ni kweli but wamenimaliza.
Maajabu.
Wamenimaliza.
Huyu mama mwenye tulimchangia mtoto wake school fees. Imagine shilingi. Shilingi.
Aiya, aiya, aiya.
Hey, shilingi. Eh? Na hii sijui ni ngapi.
Hata sihesabu sana, sihesabu tena.
Wacha nione kwa hii. Kwa hii sijui.
Ha?
Eh?
Hakuna kwa noti.
Sasa kuna tu hii.
Oh, huyu alijaribu.
Mama Scovia.
Alitoa noti.
Ametoa ya 50.
Sasa mama mwenye hata anakuanga kwake hana kitu ndo amejaribu.
Ametoa tu ya 50 unajua. Sasa hesabu.
President wetu William Ruto. Hali ni ngumu. Rais bana, mimi chenye nisikia watu wakisema wanalia kwa sababu ya nini bana? Ushuru ati imepanda. Rais wetu William Ruto, kula hiyo. Mimi bana unitumie tu kakitu kwa M-Pesa bana. Mimi na bure mimi maneno naona ikikuwa ngumu. Rais tuma kakitu nipeleke watoto shule, ninunulie watoto chakula. Juu matoleo hata ukiangalia tu hapa hivi 50 bob na macoin. Sasa maisha itakuwaje? Sasa rais nitumie kakitu na bure mimi Januari ikinitesa. Januari ikinitesa rais. Januari ikinitesa. President wetu. Januari ikinitesa tu. Haya, sisemi. Lakini Januari ikinitesa.
Mwambie.
Januari ikinitesa.
Mwambie.
Nitamuinulia. Nitamuinulia.
Nini?
Nitampea kadi.
Muinulie saa hii sasa 50.
Acha tungoje tuone. Nimemwambia nitumie kakitu asipotuma.
Ha.
Nampea kadi.
Hai. 50.
Hata jaribu kwa kuhesabu mimi hata roho imechafuka.
Nilikuwa nataka niende kwa soko niangalie yule mama wa ndizi.
Oh.
Narudi. Naenda tu kukopa. Sina pesa.
Sawa, sawa. Hii ni wamenimaliza. Nimeisha kabisa. Sasa hizi kodi zitaenda wapi zote hizi? Wa.